Mtu anahitaji vitu vya ziada, tuwe wachache kwa sababu muda umekwenda. Asante, karibu, jitambulishe jina na chombo chako, endelee kuuliza. Nasikika hapo. Wewe najua sauti yako kubwa.
Asante. Katibu Mkuu, asante. Mimi naitwa John natoka Jambo Television. Na maswali mawili. Swali la kwanza, tunamshukuru hekima za Rais. Lakini kwenye hekima hizo hizo za Rais, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, haya unayosema mapungufu yamekuwa yakijitokeza kwa vyama vyote, Chama cha Mapinduzi hivyo hivyo na chama tawala. Mimi nina fomu hapa, katibu mkuu, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameandika, badala ya kuandika chama ameandika chacha, lakini kapitishwa. Lakini makosa hayo hayo ambayo mimi siyaungi mkono, makosa hayo hayo ya chama cha Chadema, chama cha ACT, mgombea ameenguliwa. Sasa leo rais amekuagiza wewe kama katibu mkuu uiagize serikali. Okay fine, uiombe serikali. Swali langu mimi kama nyinyi wasimamizi wa serikali hii, kwa nini tusiendeshe chaguzi hizi kwa mujibu wa katiba, taratibu na kanuni na sheria bila kupendelea? Tuje kusubiri huruma ya mtu, kwa sababu kinachofanyika hapa, katibu mkuu, ni kwamba chama kimeingilia kati kuona kwamba kuna jambo hili. Lakini for your information, mimi nakueleza kama mwandishi wa habari, mambo haya kumekuwa na double standard kubwa sana. Haiwezekani wagombea 340,000 wa Chama cha Mapinduzi wao hawajakosea hata herufi, lakini wagombea wa vyama vya upinzani wote iwe herufi ndio inaleta shida. Mimi najenga hoja. Nilikuwa Mtambani hapa. Mgombea wa ACT Wazalendo ameandika wenyekiti wa serikali ya mtaa, ameenguliwa wa ACT Wazalendo. Mgombea wa chama cha AFP ameandika the same thing, yeye hajaenguliwa. Sasa we kama msimamizi wa chama, tunataka kujua haya hizi double standard za watendaji wa serikali yalikuwa ni maelekezo mahususi ya chama, na kama hayakuwa maelekezo mahususi ya chama, chama kinachukua hatua gani kujitenga na impunity hizi ambazo zilikuwa kwenye nani?
Asante, asante.
Swali la pili.
Haraka haraka.
Yes. Tunakwenda sasa kwenye uchaguzi. Mpaka mnaingilia kati, manake kuna vitu mmeviona haviko sawa. Je, hizo hatua nyingine zilizobakia za kwenye uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kinawahakikishia vipi wananchi kwamba hakutakuwa na double standard hizi? Kwa sababu mwisho wa siku kwenye kuhesabu kura atashinda mpinzani, atainguliwa. Tena tutarudi katibu mkuu, tutatumia busara ya mwenyekiti. Asante.
Nashukuru. Mwingine tuanze na Kikeke alafu Dada Kibanda. Tusimama hapa vizuri wenzetu wanaokwenda live.
Asante sana Katibu Mkuu. Maswali mawili nayo. Muda wa kuweka pingamizi na kukata rufaa utaongezwa katika hili. Halafu la pili, nauliza kwa nini rais asitumie mamlaka yake kuzungumza na waziri wa TAMISEMI na badala yake kupita kwa Chama cha Mapinduzi kuomba litizamwe hili jambo.
Absolute. Karibu hapa ili wenzetu wanaokwenda moja kwa moja kupate vizuri.
Nakushukuru sana Comrade Daktari Emmanuel John Nchimbi. Waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama yeye ndiye waziri hasa mwenye dhamana ya TAMISEMI na waziri wa nchi ni sehemu tu ya uwaziri wa rais, kwa nini rais ajipe yeye mwenyewe maelekezo basi badala ya kuchukua hatua? Auoni kama kuna tatizo kidogo katika uamuzi huu ambao umesemwa na baraka za rais ambaye ndio waziri hasa mwenye dhamana ya TAMISEMI? Asante.
Asante. Tuende upande wa pili kule.
Mgaya, nilikuona umeahirisha Kingoba. Haya, Kingoba anasema tayari. Karibu Kubene. Tukifika matano tunampa nafasi kiongozi aweze kujibu.
Nashukuru Katibu Mkuu. Moja ya sababu ambazo zimetajwa na vyama vingine ni kwamba uteuzi na uchaguzi wenyewe unasimamiwa na TAMISEMI na kwa hiyo hauko huru na haki. Na sheria yetu iliyopelekwa bungeni ilikuwa inataka iwepo sheria nyingine ili uchaguzi huu usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Nyinyi kama CCM, msimamo wenu ni nini kuhusiana na kupatikana tume huru ya uchaguzi iweze kusimamia chaguzi hizi badala ya hizi chaguzi kusimamiwa na watu wale wale ambao nao wanagombea katika nafasi hizo hizo?
Asante ndugu yangu, sogea. Nyinyi ndio mnawawakilisha wananchi, wananchi hawako hapa. Kwa hivyo maswali yetu yawe mazuri ili mamlaka iweze kujibu vizuri pia.
Asante, jina langu naitwa Hafidh Kido. Ndugu Katibu Mkuu, chama chenu ndio kinaongoza nchi kwa zaidi ya miaka 60 sasa. Na kwa mara ya pili mfululizo inaonekana kuna tatizo la watu kutokujua kusoma na kuandika. Kwa sababu kama mtu ambaye kwa ngazi ya mwenyekiti au mwenyekiti wa kijiji au serikali ya mtaa anakuwa hawezi kujaza fomu yake vizuri, maana kuna tatizo la elimu. Tanzania tuna tatizo hilo kubwa la elimu la kusoma na kuandika.
Njoo kakangu pale. Tukimaliza kwa Meena tunatoa nafasi kwa kiongozi aweze kujibu, na naamini mambo yote muhimu yatakuwa yamejitokeza katika maswali ambayo wenzetu wamepata nafasi kuuliza.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ni David Rekiza Runyagira kutoka Wasafi. Umesema mwenyekiti ametoa baraka ya hiki ulichokisema. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna rufaa zinazoendelea ambazo kwa mujibu wa TAMISEMI uchaguzi unafanywa chini ya sheria, lakini pia una kanuni. Kwa busara hii ambayo inataka kutumika sasa, hizo rufaa zinazoendelea zinatoka nje ya hizo sheria na kanuni, tunachora wapi mstari?
Meena au ameshakufilisi? Haya, sekunde chache.
Asante. Asante Katibu Mkuu. Mimi ni Neville Meena natoka Media Brains. Swali langu ni moja tu. Katika busara ambayo ofisi ya CCM Taifa kwa maana ya mwenyekiti kuzungumza na katibu kuona hilo lilotokea, mnazungumziaje mchakato tangu uandikishaji? Kwa sababu katika uandikishaji mimi ni miongoni mwa wale walioandikishwa. Wakati nimeenda pale sikuulizwa kitambulisho chochote. Sasa busara hiyo konsani ya kutambuana haikujitokeza tangu mwanzo ili kujua nani atapiga kura nani atapiga kura, kwa sababu ulikuwa ukienda kwenye kituo unaandikishwa tu, huulizwi kitambulisho, huulizwi kitu chochote. Kwa hiyo sasa inawezekanaje kwamba tukatambuana kwamba huyu anayepiga kura ni Mtanzania ama sio Mtanzania katika mazingira hayo ya uandikishaji? Asante.
Haya, asante. Tumalize kabisa na Mgaya Kingoba, karibu hapa. Tuko mubashara sasa, ukikaa kule hawakuoni vizuri.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, naitwa Mgaya Kingoba, niko Habari Leo. Labda swali langu dogo, kwa mujibu wa TAMISEMI huu ni mwaka wa 7 wanasimamia uchaguzi huu, na pengine hapo umekuja na ombi kwamba tujipe muda katika kuangalia hizi kasoro zinazojitokeza. Swali langu ni ndogo tu, ni kwa muda gani tutajipa huo wa kuendelea kutokeza, kwa sababu naona kama haya ambayo yanafanyika yanajirudia kila mwaka.
Ndugu zangu, tukubaliane, maswali haya yanatosha na tuipe mamlaka sasa iweze kutoa maelezo. Karibu Comrade Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa maswali mazuri kufuatia niliyokwisha kuyasema. Sasa nitayapitia. Unajua kwenye msemaji wa mwisho amesema miaka 7 sasa watu hawabadiliki, hii elimu ikoje hii? Sasa unajua haya mambo magumu sana. Mmemwona hapa mwendesha shughuli alisema atatoa nafasi kwa watu watano. Katoa kwa wangapi? Kwa hiyo ndio nchi inakuwa taratibu, watu wanakwenda wanaelewa. Sasa niseme la kwanza, John amesemea kwa kirefu sana habari ya mapungufu haya yako katika vyama vyote mbalimbali, lakini yamejitokeza zaidi, yamechukuliwa hatua zaidi kwa vyama vingine. Kwa hiyo anasema hii inaleta double standard. Sasa nataka tu niwahabarishe kwanza. La kwanza, katika mchakato huu wa nchi nzima, katika serikali za mitaa, mitaa jumla nchi nzima iko 4265. 4265. Katika mitaa yote hiyo vyama vya upinzani vimesimamisha watu 3256. Kwa hiyo maana yake watu ambao wamepita wanaenda kupigiwa kura wa CCM peke yake ni 1009. Lakini ukienda kwenye ngazi za vijiji, jumla ya vijiji viko 12274. 12274. Vyama vya upinzani vimeweza kusimamisha katika vijiji 5879. Lakini ukienda kwenye ngazi ya vitongoji,